Eh? Wewe vipi? Sio basi, mbona unaingia chooni wakati kuna mtu? Ungenikuta uchi.
Basi, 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 cool down kwanza. Emi. Yaani nikwambie labda ule ukweli. Emi mwenzio nakupenda.
Hivyo unajua mimi mke wa mtu?
Jua wairo Emi, eh?
Unaona nitafutia nini wewe?
Usiku silali. Emi naomba hata namba yako tu, afu nitakuelezea shida yangu kwako.
Sasa kwani nje ni kwa stock ya?
Mimi usiku silali, nikwambie tu labda ule ukweli. Mimi nakupenda.
Hebu ngoja lete nikuandikia haraka haraka watu wasije bure kaona.
Basi sawa.
Eh, yani wewe, sije tungekutwa hapa.
Basi.
Na mtu si unaniambia tu.
Hamna shida. Si unajua mimi nilikufa nimeoza kwako.
Ah.
Eh?
Ah, sasa. Basi nenda.
Agi.
Nakuja.
Uko wapi?
Nipo chooni mume wangu nakuja.
Chooni masaa yote haya.
Naendesha leo tumbo balaa. Yaani nilikuwa chooni tumbo linaniuma.
Uko chooni masaa yote uko chooni. Pole sana, una hana na tumbo la chango.
Na lakini kula nini?
Ah, okay. Sasa mimi nataka nitoke niende zangu kazini. Umeona?
Mzee, heshima yako.
Maba. Huyu naye katokea wapi?
Jamani mume wangu. Si kuna vyoo viwili humu. Cha kike na cha kiume.
Naona unatoka naye katokea naye huko huko. Kwani tusubiriane?
Kwa hiyo ina maana waliojenga hivi vyoo hawana akili. Ndio maana wameweka vyoo viwili ili kila mtu anafanya haja zake mwenyewe kila anapona nini. Sasa tunasubirianaje wakati vyoo viwili?
Eh. Ah, okay, na shida.
Kwani unahisi nini?
Sasa unahisi nini? Wewe mke wa mtu ujue sasa mbona ni hizi kidogo. Maana mnatoka naye katoka huko huko naye.
Jamani, hebu acha mambo yako. Kwa hiyo
Okay, kuna shilingi 10,000 nimekuwekea mezani hapo. Nikute chakula sawa mchana.
Kwa hiyo mbona unanisisitizia sana? Basi nitakula viepe. Eh?
Viepe.
Viepe leo.
Wenyewe wazimu.
Sipiki. Baadaye bwana.
Haina shida.
Ah, baby.
Ina mimi nazoea na bwana mdogo huyu. Huyu bwana mdogo vipi huyu? Yaani mke wangu anatoka chooni naye anatokea chooni. Wakati huo kwani usisubiriane? Anyway, haina shida. Yote maisha. Mke wa mtu sumu. Sasa mimi na chooni, choo viwili viwili. Viwili. No problem. Eti vyoo viko viwili. Yeah, bebe.
Kapipi. Kapipi.
No?
Njoo.
Eh?
Njoo mwanangu.
Eh.
Njoo.
Ondoka.
Twende basi. Twende. Twende naye
Ngoja nipunguze nguo huku.
Twende naye.
Eh?
Arudi muda wake hapa.
Yake.
Eh, mbona unapata?
Ah. Sije zikanizuia.
Sahau simu ndogo. Na ile simu ndogo ndo kila kitu. Agi. Agi, nimesahau simu ndogo. Na simu ndogo ndo kila kitu zamani. Agi. Simu ndogo, ile ndogo ile ya Tecno ndogo ile. Nimesahau simu ndogo. Nani tena? Wewe unaongea na nani huyu? Wewe hebu njoo, hebu niletee simu kwa nani kwani wewe?
Au kutoka nayo?
Wewe naomba simu yangu ndogo. Naomba simu yangu kubwa.
Kwani simu yako hukuibeba?
Wewe, kwani kuna nani? Kwani kuna nini mwe? Ah, kuna nini? Njoo, njoo, njoo. Njoo mwenye, njoo, njoo. Njoo, njoo. Mba. Ulikuwa unafanya nini? Wewe nikwambia hivyo simu nitakukamata. Nitakuua, nitakuminya.
Mzee, kesi.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Babu wewe. Lione malaya mkubwa wewe.
Samehe.
Babu, ulikuwa unafanya nini huyu nani? Si nikwambia unatoka naye chooni, unachungia wewe yule nani?
Nakumaliza wewe.
Wow, wapendwa wa Kingwendu OG TV, tupo tayari kuwafurahisha kila siku, ila kwa kweli bebe yangu ye ukipenda niite Konkidon from Kingwendu OG au Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.